Almas Kasongo, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Tumesikia kauli ya Rais Magufuli akisubiri ushauri wa wataalamu wake ili airejeshe Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia siku za hivi karibuni TFF na bodi ya ligi mmepokea waraka kutoka CAF wakitaka kufahamu mustakabali wa kila mwanachama wake juu ya ligi ya nchi yake husika. Hebu tuambie, TFF, bodi ya ligi, mnasema nini kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Nashukuru ndugu mtangazaji, nashukuru. Mwenyekiti wa bodi ya ligi aliitisha kikao cha kamati ya uongozi kwa maana ya management committee, kikao ambacho kilikutana leo saa 7 mchana na kimeweza kujadili mambo mbalimbali, lakini ajenda kubwa ilikuwa ni mustakabali wa ligi zetu. Utakumbuka mnamo tarehe 18 mwezi wa tatu kwa tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu, michezo yote na mikusanyiko yote ilisimama kwa kipindi cha mwezi mmoja, lakini bahati mbaya tena mwezi mmoja umepita, Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kufanya tathmini ikaonekana kwamba kuna ulazima wa kuongeza muda mpaka pale tangazo litakapotoka vinginevyo. Kwa hiyo tumekuwa na sintofahamu kubwa. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya ligi akaona sasa ni wakati mwafaka wa kuweza kuitisha kikao cha kamati ya bodi ya ligi na kuona jinsi gani sasa ambavyo wajumbe wanaweza wakachangia, wanaweza wakawa na mjadala wa kuona jinsi gani ambavyo ligi yetu kama wenzetu wa serikali watakapojiridhisha kwamba hali ni nzuri, tunaweza tukaendelea pale tulipoishia, basi tuendelee moja kwa moja ili tuweze kupiga hatua na kuweza kumalizia ligi yetu. Kwa hiyo leo kikao kimekutana, tumeweza kuazimia mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kurejea kwa ligi pale ambapo serikali itakapokuwa imejiridhisha kwamba mazingira ni salama na tunaweza kuendelea, na tumekubaliana na kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba ligi itarudi kwa staili ile ile ambayo iliishia, kwa maana ligi itaendelea kwa mtindo ule ule wa mechi za nyumbani na ugenini kama ambavyo tulikuwa tunacheza awali, na itakumbukwa kwamba kumebaki na mizunguko 9 ya kuweza kumaliza ligi yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani sasa ambavyo kulikuwa na mjadala mpana wa kuona jinsi gani ambavyo kama serikali itaruhusu ili tuweze kurudi katika ligi kwa kishindo, ili tuweze kuwapa wapenzi na wadau wa soka burudani ambao wameikosa kwa takriban kipindi cha miezi miwili.
Kwa hiyo hamjaweka muda maalum wa ligi itarejea lini?
Hili sasa ilikuwa azimio la kwanza, lakini azimio la pili sasa, kamati ya uongozi imeazimia moja kwa moja kwenda kwenye mpango mkakati wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaenda kwenye utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Rais. Sisi sote ni mashuhuda leo Mheshimiwa Rais amejaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo michezo inakuwa ni sehemu ya kujenga afya, ni jinsi gani ambavyo wanamichezo wanakuwa wako mbali na maradhi. Kwa hiyo amejaribu kuanzisha huo mjadala na kuona jinsi gani ambavyo kama wataalamu wake watamshauri vizuri, basi maana yake ni kwamba ataziruhusu hizi ligi ambazo zimesimama ziweze kuendelea. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi na TFF nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa kutufikiria na kuonyesha kwamba michezo nayo ni sehemu ya shughuli katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nafikiri kesho tutaanza kuifanyia kazi hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais, na nafikiri tutatengeneza mpango ambao tutaweza kushare na wenzetu wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini baada ya kushare na wenzetu wa kamati ya utendaji ya TFF tutaweza sasa kuwasilisha mpango kazi wetu katika Wizara ya Michezo, ambayo naamini wenzetu wa Wizara ya Michezo wataweza kuichukua taarifa yetu na kuweza kushare na mamlaka husika ili tuweze kuendelea pale tulipoishia.
Yaani mmepanga walau kufika muda gani ligi hiyo imeanza kuchezwa, walau makadirio ya juu?
Ya, sasa hilo nalo ulikuwa ni mjadala mzito, kama tunarudi lini? Kwa hiyo kikao katika kulijadili hilo ikawa inajaribu kuonyesha kwamba timu zimepumzika kwa takriban miezi miwili na wachezaji wako nyumbani, ingawa wamepewa program za walimu wao, wamepewa program na madaktari wao kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakaendelea kuwa na utaratibu wa mazoezi kwa kipindi hiki ambako michezo imesimama, lakini bado unaweza ukaona kwamba kuna kuwa na changamoto sasa ya kuwa na program zile za pamoja za mwalimu na programu hizi za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kamati imezingatia hiyo na imekusudia kwamba pale ambapo wenzetu wa serikali watakapokuwa wako tayari, basi nafikiri mwanzoni mwa mwezi wa sita tunakusudia kurudi katika ligi zetu zote ambazo zimesimama. Na unaweza ukaona mpaka tunasimama ligi kuu ilikuwa na michezo 94 ambayo imebaki. Unaweza ukaona ligi daraja la kwanza ilikuwa na michezo isiyopungua 48, lakini unaweza ukaona katika ligi daraja la pili ilikuwa imebaki mzunguko mmoja wa michezo 10, lakini baada ya hapo katika ligi daraja la pili kuna ile playoff ya timu 6 ambazo katika hizo timu 6 timu 2 ndio zitakuwa zimepanda daraja. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa all in all itategemea na proposal ambayo tutaipeleka kwenye kamati ya utendaji ya TFF, lakini baada ya hapo proposal itaenda kwenye wizara ya michezo, na baada ya wizara ya michezo basi naamini watashare na vyombo husika ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendelea pale tulipoishia.
Ndio. Na kutakuwa kuna tahadhari gani ya kiafya ambayo mmeichukua ama mmeipendekeza? Mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani na kutakuwa kuna mfumo wote wa kupima wachezaji kabla ya mechi?
Ya, utakumbuka ndugu mtangazaji, katika kikao chetu cha aina hii tulichofanya tarehe 18 mwezi wa 3, miongoni mwa maazimio manne ambayo kamati ya uongozi ya bodi ya ligi waliyatoa, agizo mojawapo au elekezo mojawapo la kamati ilikuwa ni pale tutakaporejea kucheza basi tutacheza bila kuwa na mashabiki, lakini sio tu bila kuwa na mashabiki, wachezaji, viongozi, technical bench, waamuzi na waandishi wa habari wachache ambao wataruhusiwa kuwa sehemu ya hiyo michezo itabidi waweze kufanyiwa vipimo. Lakini kama hiyo haitoshi, kamati imejiridhisha kwamba zile precaution zote ambazo zinachukuliwa, zile tahadhari zote ambazo zinachukuliwa za kujikinga na ili gonjwa la corona basi ziendelee kwa mujibu wa utaratibu na maelekezo kama ambavyo tunapokea kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo mechi zetu zitarudi, lakini zitakuwa hazina watazamaji, lakini sio tu kukosa watazamaji, na mazingatio yote ambayo wenzetu wa Wizara ya Afya wamekuwa wakiyasisitiza yatazingatiwa na yatatekelezwa pasipo kumisi hata kitu kimoja.
Asante mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Lakini swali la mwisho kabla sijakuacha uende ukaswali tarawehe, maswali yenyewe limeyeyuka,
Limepotea Nikirudi utanipigia.
limepotea ndugu yangu. Ligi itakaporejea mwezi huo wa sita, ratiba itakuwa ni ile ile ya weekend to weekend, ama itatulazimu sasa tucheze mechi nyingi kwa wakati mmoja ili twende sambamba na ratiba ambayo tulijiwekea awali?
Hapana, ligi itakaporudi tutacheza kama ambavyo tulivyokuwa tunacheza awali. Wewe mwenyewe umeweza kuona kwamba juzi hapa tumepokea barua kutoka CAF ikijaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanachama wake wanatakiwa wawasilishe hiyo mipango yao ya jinsi gani wanaweza wakamaliza ligi zao, ili sasa CAF waweze kufanya maandalizi ya kuona jinsi gani ambavyo wawakilishi wa wanachama wake wanashiriki katika mashindano yao mawili ambayo ni ile Champions League na ile Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza ukaona bado hatuna muda. Kwa hiyo staili tutakayotumia ni ile ile, kila baada ya masaa 72 basi tutakuwa tunacheza mchezo kwa mujibu wa kanuni.
Asante sana Almas Kasongo kwa kuungana nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani hii leo.
Shukrani.